Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi afdalus salam wa atamu taslim wa ba'd. Allahumma ya muallim Ibrahim allimna wa ya mufahhima Sulaimana fahimna. Alhamdulillah tumemaliza thalathatu arbaa ya usul fiqh. Tumemaliza robo tatu ya usul alfiqh. Tuchore ramani ya usul fiqhi ili tuone sisi tumeishia wapi? Tumeishia wapi? Tayeb mashekh. Tulisema usul fiqh ni mambo manne kama mnakumbuka. Taarifa ya usul fiqh: maarifatu al-adilla au al-ahkam ash-shar'iyya min al-adilla al-ijmaliyya wa tafsil fiqhi wa kayfiyat al-istinbat wa hal al-mustafid. Hii yote imetajwa katika vitu vinne: kujua hukumu za kisheria, kutoa hukumu. Kwa ya kwanza ni ahkam. Mashekhi, mimi naandika, nataka nyinyi ndio mnieleze sababu tushasoma hii ahkam shar'iyya. Yenyewe inagawanyika katika sehemu ngapi? Aha. Tushasoma hii, mimi nasubiri kwenu. Haya, taklifi wa wad'i. Tunakwenda haraka kwa ajili ya kufanya murajaa wa haraka. Hii tulisema tulisha maliza. Kwa hiyo nguzo ya kwanza ilisha isha. Ya pili tukasema ni al-adilla yenyewe inagawanyika katika sehemu mbili, ipi na ipi? Muttafaq na mukhtalaf. Muttafaq na mukhtalaf. Muttafaq ziko ngapi? Nne. Ya kwanza aha. Kalamu kidogo na shida. Almuhim, baada ya kusoma Qur'ani na Sunna tulisoma nini? Baada ya kusoma Qur'ani na Sunna tulisoma nasakh. Tulisoma nasakh. Kwa hapa tuliongeza nasakh. Si sawa? Tayeb. Hii upande huu uliisha. Kabla ya kuhamia kwenye mukhtalaf, mnafutia. Kabla ya kuhamia kwenye mukhtalaf, adilla mukhtalaf fiha ambazo zenyewe nini na nini ndio tutasoma leo. Sawa? Tulikwenda kwenye dalalat au tariq al-istinbat. Tukaenda kwenye tariq tukazungumzia mambo jana. Tulizungumzia kwanza mahallu al-lafz, tukasema inagawanyika katika sehemu mbili. Kigawanyo cha kwanza, kigawanyo cha ambayo ni ipi na ipi? Na ufahamu mantuq wa mafhum. Hii nayo inagawanyika katika sehemu mbili, tulieleza. Sawa mashekh? Tulisema mafhum na nakumbuka mafhum mukhalafa. Muwafaqa yenyewe inagawanyika katika sehemu mbili. Nakumbuka ipi na ipi? Na aulawi. Muwafaqa musawi au muwafaqa aulawi. Sawa mashekhe? Tukaeleza pia upande wa dalalat alfadh, kigawanyo kingine tukasema nini? Mashekhe, tukasema kuna inaweza kaja lafdhi kwa am na khas. Sawa mashekhe. Pia kuna gawanyo kingine. Kumbukeni jana mabahi tulisoma. Kuna mantuq, mafhum, am, khas, kulazimishwa Amr wa al-amr wa kigawanyo cha mwisho ambacho tulikisoma mwishoni kabisa ni nini? Amtar mutlaq. Ikawa upande wa dalalatul alfadh imesha kuisha. Kule imebakia hapa mukhtalaf, ambayo ya kwanza ni qaul sahabi, kisha shar'u man qablana, kisha maslaha almursala, kisha istihsan. Na nika hivi haraka haraka kwa sababu ubao hautoshi. Kisha istishab. Sawa mashekh, moja, mbili, tatu, nne, tano tutazungumzia. Tukishamaliza tutakuja upande wa mwisho kabisa ambayo ni mlango wa kumaliza mlango wa usul, kueleza mambo ya ijtihad, mujtahid ni nani. Kwa hiyo upande wa ijtihad na taqlid, nani muqallid, nani mujtahid, nani anaiga, anaichukua hukumu pasipo kwamba dalili, na nani ambaye ana uwezo wa kuingia kwenye kitabu na sunna na akatoa dalili. Sawa, tutazungumzia. Kisha mwishoni mabhath ambayo ndio ya mwisho tutaelezea at-ta'arud wa tarjih. Inaweza ikaja nas mbili unahisi zinagongana, taarudh au taadul. Taarudh ni kugongana, tarjih ni kutanguliza moja tofauti na hii. Ndio usul fiqh. Hapa usul fiqh itakuwa imekwisha. Haya, tuingie sisi kwanza. Khalid futa. Tuingie kwenye qaul sahabi. Tayib. Naam. Qiyas tulizungumzia, lakini tulisema qiyas ndani yake kuna illa au masaliku al-illa na tariq istinbat al-illa ni pana zaidi. Nikihofia kwa mustawa wenu sije ikawa changanya. Iktafaina bidhikri arkan al-qiyas wa darb al-amthila, فقلنا هذا يكفيكم بإذن الله. Adilla mukhtalaf ambayo leo tutazungumzia, tulisema ziko ngapi? Tano. Ya kwanza qaul sahabi, ya pili shar'u man qablana, ya tatu almaslaha, maslahi, sawa. Ya nne istihsan, ya mwisho kabisa ni taeleza moja moja, na ndio maana nimekuandikia hapa ili uwe makini. Tayib, qaul sahabi. Je, kauli ya sahaba, madhhab ya sahabi ni hujja au si hujja? Yenyewe imegawanyika katika sehemu tano. Ikiwa kauli sahabi huyu amesema neno au ametoa hukumu ya masala ambayo ndani yake hakuna nafasi ya kuleta rai. Mashekhe msiandike, sikilizeni kwanza. Mfano hii wanasema wanazuoni wa usul fiqh, ma la yuqalu birra'i, wamesema neno ambalo au masala au hukumu ambayo yenyewe haiwezi ikasemwa kwa rai ya kibinadamu, bali ni masala gani mashekhe? Maanake kuna ni jambo ya ghaib. Mfano sahaba anakuambia kuhusu kisa zilizopita au amri ya inayoambatana na ibada. Tunasema ibada, sahabi hawezi akawa ametumia akili yake au rai yake, hatman amesikia kwa nani? Kwa Mtume. Wakasema hii mahmul ala tawqif. Mahmul ala tawqif vipi? Min an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa hili jambo likasihi kwamba huyu sahabi alisema hivyo na linaambatana na nini? Na jambo la kighaib, tunasema Hii ni hujja, kwa sababu sahabi au sahaba hawezi akasema kitu isipokuwa ametoa kwenye kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mfano wake Imam Shafi'i, ilikuja athari ya Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu. Ali wanasema aliswali sala ya kusuf. Sala ya kusuf tumefahamu, sala ya kupatwa kwa jua yenyewe ilivyo, unaswali raka moja kwa rukuu ngapi? Mbili, si ndio? Lakini Ali ibn Abi Talib hakuswali kwa rukuu mbili, aliswali kwa rukuu tatu, raka mbili, lakini kwa rukuu tatu na sujud tatu, yaani nakusudia ile mafungamano ya sujud. Sawa? Imam Shafi anasema hii lau ingethibiti kwa Ali ibn Abi Talib ningefanya nini? La qultu bihim, ningesema hii ni nini? Sah, ni haia ya salati al-kusuf. Lakini kuthibiti kwa Imam Ali radhiallahu anhu kuna dhaifu. Sawa? Mashekhi, si mmenielewa? Nikikwambia sasa hivi Abu Huraira, hii hadithi ya Abu Huraira dhaifu, maana Abu Huraira ndio dhaifu, maana isnad ile ndio sawa. Ya pili, idha ajma alayhi sahaba sarahatan, masahaba wote wamekubaliana tena kwa saraha, kwa kuweka wazi, tumekubaliana kitu fulani na fulani na fulani. Sawa. Hii ni nini? Ni ijma'. Na ikiwa ijma' tulisema nini? Ijma' tulisoma, tusema hujja au si hujja? Hujja. Sawa. Ya tatu, idha intashara bainahum wa lam yu'raf lahu mukhalif, ime enea baina yao, sahabi mmoja akasema kitu fulani, ikaenea kwao wote, lakini hakuna sahabi aliyepinga. Tunasema hii ni nini? Ni ijma', lakini ijma' ya aina ya pili ambayo ni ijma' sukuti, wote wamekubaliana kwa kunyamaza, maanake wameridhia. Sawa, wakasema hii pia ni hujja. Mfano wake, na hii ilikuwa sana qadha ya Umar. Umar radhiallahu anhu alikuwa akihukumu kitu au akifanya akikaririsha kitu, ilikuwa masahaba wote zinawafikia na wanakubali, sio kwa ajili ya wanamuogopa, kwa sababu ni sawa sawa. Mashekh, mfano Abu Bakar radhiyallahu anhu aliamuru kukusanya kwa Qur'an. Mwanzoni Umar alifanya nini? Alipinga, lakini baadaye akasema nimeona nafsi yangu imefu. Kwa hiyo baadaye ikawa nini? Nini? Wakakubaliana, maana yake ijma'. Na ijma' ni aqwa hujjatan. Sawa? Ndio maana akasema hivi, akasema kukusanya Qur'ani kwanza ni bid'a. Naambia we, kukusanya Qur'ani ni bid'a. Hujja, ijma' ya wanazuoni, tena masahaba, kibar sahaba, unasema ni bid'a. Kwa mmeelewa mizani ya kupima vitu. Sawa mashekh? Imani siko wazi? Tayeb. Pia hapa Ali ibn Abi Talib wanasema wenye ijma' sukuti, ijma' sukuti kwamba walisikia wakakaa kimya. Ijma' sukuti, Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu alimosha mkewe Fatima, alifariki akamosha, ikaenea kwa masahaba na hakuna aliyempi. Kwa hiyo ni ijma' sukuti. Ya nne, hii kauli ya sahabi au fatwa ya sahabi haijulikani kwamba imesambaa au haijasambaa, na haijulikani je, kuna mtu amepinga au hajapinga. Hii ni nini? Si ijma. Haijulikani kama imesambaa na wala haijulikani kama kuna mtu amepinga. Kwa hiyo hatuna uhakika, hatuna uhakika nayo. Lakini kwa madhhabi yetu sisi Kishafi'i, madhhab qadim alikuwa akiitumia hii, nilieleza jana, alikuwa wa Imam Shafi'i akiitumia kwamba ni hujja, madama ni kauli ya sahabi, imeenea haijaenea, au tunajua kama imekhalifiwa au hatujui, madama ni kauli ya sahabi, hii nini?
Hujja. Ma lam yukhalifu sahabiyun akhar, kwa makini ni hujja. Akawa anatumia dalili ya ashabi mithla nujum biayihim iqtadaytum ihtadaytum. Alipokuja Masr akaona kuna kumbe hadithi hii ina dhaifu, kwa hiyo akaachana na ile madhhab na hii, kwa hiyo akabadilisha qawaid ya usuli yake, akasema kauli ya sahabi yoyote ambaye haijajulikana, yani haijaenea, haijulikani kama imeenea, maana haijaenea, sawa, alafu haijulikani kama kuna sahabi mwingine aliyeipinga, akasema sio hujja, sawa. Ya mwisho, idha khalafa fi sahabin akhar, sahabi amesema neno, mfano Abu Huraira. Abu Huraira alisema kwamba yoyote atakayeamka ikimkuta fajr na yeye bado yupo na janaba na yuko kwenye somo Ramadhan, basi somo yake haitokubalika. Lakini akaja akakhalifiwa na kina mama ummahatul mu'minin kwamba Mtume alikuwa akiamka fajr na yeye amefunga hali ya kuwa ana nini? Ana janaba. Kwa hiyo amepingwa na sahabi mwingine. Kwa hiyo hapa inakuwa nini? Sio kwa kauli Abu Hurairah, sio hoja, sawa? Tayeb. Kwenye kauli ya sahabi kuna masala mepesi tumalizie. Imam Shafi'i au sisi hatulazimishi mtu kufata kauli ya sahabi. Naweza mtu akasema kana kwamba unapendelea madhahib nne, kauli ya madhahib maimamu wa madhahib nne kuliko kauli ya sahaba. Tunasema si sahihi. Masahaba ni a'lam kuliko aslan. Hawa madhahib wanne hawa wamechukua kwa nani? Wamechukua kwa wanafunzi wa masahaba. Sawa mashekh. Imam Shafi'i alikuwa hachukui kwa kauli ya sahaba, lakini zile fatwa zake nyingi zilikuwa zikifungamana na fatwa ya Zaid ibn Thabit radhiallahu anhu. Sio kwa sababu alikuwa akichukua au akitohoa kwake, hapana. Ile njia, sababu ni mujtahid, tutakuja kueleza Imam Shafi'i ni mujtahid. Njia ya kutohoa zile dalili, hukumu kwenye dalili zikawa zinafungamana na nani? Na Zaid ibn Thabit. Unasema kwa nini hatutumii kauli za sahaba? Kwa sababu hatujui sahabi alipokuwa anaeleza masala hii au fatwa hii alikuwa katika hali gani, na amesema maneno haya katika sababu gani, na katika muktadha gani, na kuna shurut gani, tofauti na madhahib hao maimamu wanne hawa wanafunzi wao walizikusanya fatwa zao. Sawa shekhe, tumemalizana na qaul, tunakuja shar'u man qabla, sheria ya waliotangulia.